Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Siasa ni jambo ambalo haliwezi kuwa na furaha kamwe. Waziri wa Rais William Ruto amevamiwa ghafla na madai kutolewa kwamba yuko na mwanamke wa mtu fulani humu nchini. Katika kanda hii kuna sauti naomba kuiweka ili tusikize vile hayo madai yanazungumzwa. Kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja nikueleze nani alizungumza na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuzungumzwa kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Hii ni aibu kubwa, lakini nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu, nasema asante kwa wale ambao ni subscribers. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Yeyote ambaye anatazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe kwa kitufe, ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, lakini ikiwa umeandikiwa subscribed wewe tayari ni subscriber na asante. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Naomba kuweka sauti ya seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, vile anatoa madai kwamba waziri wa Rais William Ruto Wycliffe Ambetsa Oparanya anaendelea, ni madai anatoa, naomba tusikize, huku akidai kwamba Oparanya yuko na mke wa mtu. Tusikize.
Barasa ni one term. Barasa ni? Barasa ni? Na hiyo nafikiri Oparanya amesikia. Oparanya, sasa umekuwa Ikolomani jana, ukawa na bibi, unatuambia kwamba sasa vile upendi Barasa, unaleta mama anaitwa Elsie. Wewe Oparanya, sikia, watu wa Shinyalu wanatafuta wewe, wanasema hiyo nyumba yenye umefungilia Elsie Kakamega ametoroka nyumbani, ufunge Elsie arudi kwa bwana yake na watoto nyumbani, wachana nayo kabisa.
Sauti hiyo ni ya Boni Khalwale. Amedai kwamba Oparanya ako na mke wa mtu. Tukichanganua kwa undani, huyu ambaye anasema ni mke wa mtu anaitwa Elsie Busihile, ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kakamega, ambaye sasa anadaiwa na Boni Khalwale kwamba ni mke wa waziri Oparanya. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context why Kakamega Senator Boni Khalwale is attacking Ruto's cabinet secretary Oparanya politically. Number one, mbona Khalwale anamvamia Oparanya? Number one, Kakamega County 2027 politics. Kuna siasa ambazo zinaendelea katika kaunti ile ya Kakamega. Ikumbukwe kwamba Boni Khalwale atawania kiti cha ugavana katika uchaguzi ujao, na imesemekana ya kwamba Oparanya haungi mkono gavana wa sasa ambaye ni Fernandes Barasa. Anasema wananchi ama wapiga kura wa kaunti ya Kakamega waliweza kuchagua mkora katika kaunti ya Kakamega, hafanyi maendeleo, na yule sasa hivi anapigia upato kuchaguliwa kuwa gavana sio mwingine ila tu ni mwakilishi wa kina mama sasa hivi katika kaunti ya Kakamega, anaitwa Elsie Busihile. Ndio maana Boni Khalwale anasema ya kwamba Oparanya alikuwa Ikolomani na Elsie Busihile, na watu wa Shinyalu wanamtafuta ili wahakikishe kwamba Elsie amerudi kwake, ni mke wa mtu. Naomba kuweka kanda ambapo Oparanya alikuwa anampigia upato Elsie Busihile kuchaguliwa katika kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Tusikize
Ya kiongozi mzuri anakuja anatoka, na mnaleta wakora kama ule mlichagua. Unashangaa watu waliangalia nini? Huyu mama Elsie woman rep wenu, sasa yeye pia amekuwa woman rep, saa hii ameniambia anataka kuwa gavana. Kasema sawa sawa. Kila mtu kisiasa, you must have an objective ukiwa mwanasiasa, mpaka ukiwa na lengo fulani. And wish you all success, Mama Elsie, tukiwa na wewe.
sauti hiyo ya waziri wa Rais William Ruto Oparanya ndiyo sasa imechangia Khalwale kumvamia kwa sababu na yeye anatazamia kuchaguliwa katika kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo siasa za kaunti ya Kakamega ndizo zimechangia uvamizi huu kutanda. Namba 2, kwa nini Khalwale anamvamia waziri Oparanya? Namba 2, Khalwale is not supporting the so-called broad-based government. Seneta haungi mkono serikali jumuishi iliyoundwa na Raila Odinga na Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba Khalwale alikuwa mmoja wa wale ambao waliweza kuunda serikali ya sasa ya mrengo wa Kenya Kwanza. Baadaye tukashuhudia kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akijumuika na Rais William Ruto wakaunda serikali jumuishi. Raila akaleta wana ODM katika serikali akiwemo Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi na John Mbadi wakawa mawaziri katika serikali jumuishi, jambo ambalo Khalwale hakufurahia kwa kile ambacho anasema ya kwamba tangu Raila aingie katika serikali jumuishi, maeneo yale ambayo yaliweza kumchagua Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita mwaka 2022 hawajafaidika kimaendeleo, ila tu maendeleo yanaelekea katika eneo la Ujaluoni kwa sababu ya Raila Odinga. Ndio maana Khalwale anamvamia Oparanya kwa sababu haungi mkono serikali jumuishi ya Raila Odinga na Rais William Ruto. Na matamshi ya hivi majuzi tunashuhudia Khalwale akiendelea kutoa mashambulizi kwa serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza licha ya kuwa kiongozi wa walio wengi ama licha ya kuwa kiranja wa walio wengi katika bunge la Seneti. What do you think? Katika uchaguzi ujao mwaka 2027, Khalwale anaweza kupenya kuchaguliwa kuwa gavana katika kaunti ya Kakamega? Je, unaamini Khalwale anaweza chaguliwa kuwa gavana katika kaunti ya Kakamega katika uchaguzi ujao? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment I upload a new video clip, you'll be notified automatically by Omokenya TV that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video.